Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus. Kutengwa na kufunguliwa katika laana.
To be set aside and to be delivered from curses.
Wiki iliyopita tulikuwa na msingi
Last week we were building up our foundation about curses.
kwa habari ya laana, na nikasema alama za watu ambao wanateswa na roho za laana ama wanateswa na laana.
And I mentioned the signs of people who are suffering from curses.
Nikasema alama ya kwanza ni alama ya dhambi,
The first mark was that of sin,
maisha ya dhambi.
the life of sin.
Popote penye dhambi pana laana, there is no excuse.
Wherever there is sin, there is a curse.
Mara ya kwanza wanadamu wanatembea kwenye laana ni baada ya kutokumtii Mungu.
The first time men were under curse is when they disobeyed their company.
Alama ya pili ya kwamba unateswa ama umefungwa na roho ya laana ama na laana
The second mark of curse
ni alama ya kunufaisha wengine wakati wewe unakwama.
is the sign of benefiting others when you are stopped.
Biblia inasema kwenye ile Kumbukumbu la Torati 28:30 inasema utalima mashamba alafu watavuna wengine,
The Bible says in Deuteronomy, you shall have farms, others will harvest.
lakini utajenga nyumba atakaa mtu mwingine.
But also will build a house, others will sit, will dwell in there.
Utaoa mwanamke atalala naye mtu mwingine.
You will marry a wife and other men will sleep with the wife.
Hasa kuna watu ambao wamekutana na hizo hali kwa muda mrefu
Some people have faced these situations for a long time
na hawajui kama ni alama ya laana.
and they don't know it's a mark of a curse.
Jambo jingine ni alama ya ugumu katika kila unachokitenda.
Another thing is the mark of hardship in whatever you are doing.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3:19 unaona Mungu anamwambia mwanadamu, anasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
The book of Genesis chapter 3, God is telling man that open the gate of curse. By the sweat of your face you will eat, even when you die, from which you are molded, because you are the land, and the same in the dust you will go back.
Lakini alama nyingine ni roho ya visasi kwa watu ambao hujawatendea mabaya.
But another mark is the spirit of vengeance for the people you have not offended.
Alama nyingine ni alama ya uchungu na masumbuko.
Another symbol is that of bitterness.
Alama nyingine ni alama ya uzururaji.
Another symbol is that of wandering.
Kuna watu wanazurura mpaka wanakufa, hata watu hawajui wamefia wapi.
Some people keep on wandering until they die. No one knows where they were.
Maeneo matatu ambayo laana hujifunua.
Three areas in which curse manifests itself.
Namba moja, laana hujifunua katika mazingira ya kimwili. Utalaaniwa mjini,
You'll be cursed in the town.
utalaaniwa mashambani.
You'll be cursed in the countryside.
Manake kwenye mazingira ya mwilini kabisa.
That means in physical environment, in the office curse, at home curse.
Ofisini laana, nyumbani laana. Laana ikikupiga huwezi kuona raha ya nyumbani kwako.
When you are under attack of curse, you won't feel any happiness in home.
Utakuwa unakaa nyumbani kwako kama mtumwa.
You'll be in your home as a fugitive.
Na saa zingine hata hali za nyumbani kwako zitazuiwa
And sometimes situations at home will be stopped because there is a curse.
kwa sababu laana ipo. Laana pia inajifunua katika uzao.
Curse also manifests in the fruit of the womb.
Wale ambao wanajua ndugu zao ambao walikufa wenye laana wanajua.
And those people whose relatives died, they know it.
Na ndio maana kichwa cha somo cha leo kinasema hivi:
That's why the title today is All Will End With Me.
vyote vitaisha na mimi. Yeah. Good. Vyote vitaisha na mimi.
All will end with me.
Yaani kwa tafsiri nyingine hakuna kitakachohama kutoka kwangu mimi kikaenda kwenye vizazi vyangu vinavyofuata.
In other words, nothing will be transferred from me to another generation that are coming next.
Katika hatua,
In steps,
Biblia inasema utalaaniwa utokapo,
the Bible says you'll be cursed where you come from.
utalaaniwa uingiapo.
You'll be cursed where you get in.
So laana hujifunua pia katika hatua za watu.
So curse also manifests itself in the steps of people.
Vyanzo vya laana.
Sources of curse.
Nini kinatokea mwanadamu akawa chini ya laana?
What happens? A man is getting in curse.
Moja, kutokumtii Mungu.
One, disobeying God.
Na ndio na tafsiri ya dhambi yenyewe,
And that is equals to sin itself.
kutokumtii Mungu.
Disobeying God.
Kumbuka, utii ni tafsiri ya upendo.
Remember, obedience means love.
Tunatii kwa sababu tunampenda Mungu.
We obey because we love God.
Anasema na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo.
And the curse is when you do not obey the commandments of the Lord, your God, but turn aside from the way which I command today.
So mtu yoyote ambaye hasikilizi na kuyatii maagizo ya Mungu,
So anyone who does not listen or obey the instruction of God,
maana yake atatembea kwenye kongwa la laana,
that means he will walk under the bondage of curse.
hata kama ni wa Mungu.
Even if many people don't hear the instructions of God, but also many people don't walk according to the will of God.
Si maagizo ya Mungu. Lakini pia watu wengi hawatembei sawasawa na Mungu anavyotaka. Na kwa sababu hiyo adui anapata nafasi ya kuwaandama.
And because of that, the enemy gets a chance to attack.
Laana zinapata nafasi ya kuwaandama.
Curse gets a chance to attack them.
Na laana ni hapo
And the curse is when you won't obey the commandments of God and obey it, you'll walk under curse.
ambapo hamtaisikia sauti ya Mungu wenu na kuitii, utatembea chini ya laana. Ngoja sasa tuzione hizo laana.
Let's see the curses.
Laana zinazotokana na kutokuisikia na kuitii sauti ya Mungu.
The curses which are caused by not hearing and obeying the voice of God.
Anasema lakini itakuwa
But it shall come to pass,
usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
if you do not obey the voice of the Lord your God,
usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake
to observe carefully his commandments and statutes, which I command you today,
nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
that all these curses will come upon you.
Sasa angalia aina za laana zinazotajwa.
Now the types of curses.
Namba moja, utalaaniwa mjini,
Number one, curse shall you be in the city, and curse shall you be in the country.
utalaaniwa mashambani. Mazingira yatakukataa. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga, kazi za mikono yako.
Curse shall the works of your hands.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako,
Curse shall be the fruit of your body, the produce of your land,
uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako.
the increase of your cattle, and the offspring of your flock.
Laana itajifunua kwenye uzao.
So curse will reveal in the produce.
Twende 19. Utalaaniwa uingiapo,
Curse shall you be when you come in, and curse shall you be when you go out.
utalaaniwa utokapo. Hatua za mtu zitafungwa, asiende sawasawa na Mungu alivyotaka.
The steps of people be bound. They should not go according to the will of God.
Bwana atakuletea laana
The Lord shall send you cursing
na mashaka, even doubt, na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya.
and confusion and the rebuke that you do. In all that you set your hand to do,
Mashaka, kukemewa.
doubts, to be rebuked.
Kila mtu atakayekuwa anaangalia kazi yako namna hii anasema tu, toi takataka hapa.
Everyone look at your work and say nothing. Take this trash off.
Hey! Hey! Matokeo ya laana, anasema Bwana atakuletea laana, sio shetani, kwa sababu hujatii.
The result of curse. Not Satan, but the Lord. Because
Anasema atakuletea laana
God will send you a curse and doubts and the rebuke
na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi,
in all the things you put until you are destroyed and until you perish quickly.
kwa ule uovu wa matendo yako
Because of the wickedness of your doings, in each you have forsaken me.
ulioniacha kwayo. Mstari wa 21. Bwana atakuambatanisha na tauni, magonjwa, laana inayojifunua kwenye magonjwa, hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki.
21 verse. The Lord will make you the plague until he has consumed you from the land which are sicknesses.
Magonjwa. Na ndio maana tuna familia zingine zinateswa na kisukari,
Some families suffer from diabetes, BP,
zinateswa na pressure, zinateswa na magonjwa ambayo hayaeleweki.
strange diseases, curse, which source is not obeying instructions of God.
Laana ambayo chanzo chake ni kukataa kuyatii maagizo ya Mungu. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu
The Lord will strike you with tuberculosis and the plague and for itching
na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa ukoga, navyo vitakufukuza hata uangamie.
and all the kinds of heat and all the infirmities and the sword and the scourging. They shall pursue you until you perish.
Magonjwa.
Sicknesses.
23.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba,
And your heavens over you shall be bronze,
na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
and the earth under you shall be iron.
Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi
God will create rain to become dust, and sand
na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
will come to you from heaven until you are consumed.
Yaani hadi hali ya hewa
Don't you know, situation, the atmosphere, they will deny you.
itakukataa. Bwana atafanya upigwe mbele ya adui zako.
The Lord will cause you to be defeated before your enemies.
Mimi nataka ujitafute ni wapi unapoangukia.
See where you fall. Enemies.
Utawatokea juu yao kwa njia moja,
You shall go out one way
lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba.
and will flee before them seven ways
Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani
against you. And your corpse will be the food of the birds of the air
na wanyama wote wa dunia, pasiwe na mtu wa kuwafukuza.
and the beasts of the earth, and no one shall frighten them away.
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri
So God will strike you with the plague of the boils of Egypt.
na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupona. Bwana atakupiga kwa wazimu
The Lord will strike you with madness and the blindness and the confusion of heart.
na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyo. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana
You'll walk by feeling in the daylight
kama apapasavyo kipofu gizani,
as a blind man gropes in darkness.
wala ufanikiwi katika njia zako,
You shall not prosper in your ways.
wala ufanikiwi katika njia zako.
You shall only be up,
Nawe siku zote utaonewa
and all the days you shall be oppressed and plundered continually, and no one shall save you.
na kutekwa nyara, wala hapana mtu wa kukuokoa. Utaposa mke
You shall betroth a wife, but another man shall lie with her.
na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae.
You shall build a house, but shall not dwell in it.
Utapanda mizabibu usitumie matunda yake.
You shall plant vineyard, but not gather grapes.
Kufanikisha wengine.
You shall benefit others.
Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako,
Your ox shall be slaughtered before your eyes.
usile nyama yake.
You shall not eat for it.
Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako
Your donkey shall be taken away from you by violence.
kwa jeuri, usirudishiwe.
You shall not be restored to you.
Kondoo zako watapewa adui zako.
Your sheep shall be given to your enemies.
Anasisitiza tena, usipate mtu.
You shall have no one.
Unanisikia kitu nasema? Anasema usipate. In any repetition there is something to emphasize.
Kila kwenye marudio kuna jambo la kusisitiza. Anasema again, there shall be no one, no one to help you.
Anasema usipate mtu wa kukuokoa. Laana zinawatenga watu na watu.
Curses separate people from men.
Wanao na binti zako
Your children and your daughters shall be given to another people,
litapewa taifa jingine, na macho yako yataangalia
and your eyes shall look
na kuzimia kwa kutumaini mchana kutwa,
and fail with longing for them all day long.
wala hapata kuwa na kitu
And there shall be no strength,
katika uwezo wa mkono wako.
and there shall be no strength in your hand.
Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua.
A nation whom you have not known shall eat the fruit of your land.
Utaonewa tu
You shall be oppressed only
na kupondwa chini daima.
and crushed down continually.
Hata uwe mwenye wazimu yaonwayo na macho yako.
So you shall be driven. You shall be driven mad because of sight which your eyes will see.
Yaani vinafanyika vitu mpaka unasikia kuchanganyikiwa.
Things will be done in your life.
Na ndio maana tuna watu ambao wanatembea wamechanganyikiwa, maisha yamewachanganya,
There are people walking around which are frustrated.
kazi zimewachanganya, ndoa zimewachanganya, vichwa vyao vipo moto,
The work frustrating. Marriage frustrating. Their heads are fire.
hawajajua ni alama, kuna laana nyuma yake.
They don't know that is a mark. There is a curse behind them.
Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito
The Lord will strike you in knees and on legs with severe boils, which you cannot be healed.
usilopata kupozwa, toka unyayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa.
From the sole of your foot to the top of your head.
Bwana atakupeleka wewe na wafalme wako
The Lord will bring you and the king
utakaye mweka juu yako.
whom you set over you,
Manake laana hii itajifunua hadi kwenye taifa.
because this curse will reveal even in the nation.
Hata mkachagua rais mzuri kiasi gani,
Even if you elect a very nice president,
ona ngoja serikali ibadilike ndo maisha yako yabadilike.
you are waiting for the government to change.
Anasema Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako
It says, the Lord will take you and your king.
utakayemweka juu yako.
That he knows you shall do election.
Anajua utafanya uchaguzi, anajua utaleta viongozi, lakini anasema wewe pamoja na mfalme wako mtaingia chini ya laana
He knows you bring leaders. But you and your king will get under curse.
kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako,
In the nation you have not known all your fathers.
nawe huko utatumikia miungu mingine ya miti na mawe.
And there you shall serve other gods, woods and stone.
Wako watu wengi ambao wanatembea kwenye laana,
Many people walk under curse.
Na chanzo cha hizo laana ni Mungu mwenyewe.
And the source of the curses is God.
Mungu anawaambia wale watoto wa Eli ama Eli,
God is telling the sons of Eli,
anasema kwa kuwa mmejiletea laana,
he says, because you brought curse, and this curse shall be upon you.
na hii laana itakuwa juu yenu. So laana sio lazima ulaaniwe na mtu.
So curse is not necessarily come from somebody.
Laana unaweza kujiletea mwenyewe.
You yourself can bring in curse.
Na njia mojawapo ya kujiletea laana
And one way to invite curse is not obeying the Lord your God.
ni kutomtii Bwana Mungu wako. Chanzo cha pili cha laana ni kunenewa ama kunena ikiwa ni matokeo ya kujeruhika ama kujeruhi wengine.
The second source of curse,
Mnafungamana na watu, mnakaa karibu,
you are with the people together.
saa ya kuachana mnalaaniana
The moment you part, you curse each other.
na kulaani.
I curse you.
Utaenda mahali popote, tuone labda niwe nimekufa, tuone labda sijui nini kiwe kimetokea.
You go nowhere. Let's see. Over my dead body. Let's see. Maybe this will happen.
Yeyote aliyekulaani leo tutaifuta hii laana hapa.
Whoever cursed you today, we're going to delete all this curse to it.
Wewe uliyesema amina na iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haijalishi ulinenewa nini, ulinenewa wapi.
Regardless of what was spoken against you or where it was spoken against you.
Kuna chanzo cha laana kinachotokana na kunenewa ama kunena baada ya majeraha.
There is a source of curse which comes from being spoken to things after being hurt.
Kama ambavyo baraka ni inaachiwa wakati moyo wa mtu umefurahi,
Just as a blessing is released when someone is happy,
laana pia huachiliwa wakati moyo wa mtu umejeruhika.
a curse is released when the heart of somebody is injured.
Na ndio maana ukiwa umefurahi sana, jitunze usiongee.
That's why when you are so much happy, keep yourself, not say anything.
Lakini pia ukiwa umejeruhika sana, jitunze usiongee.
But also, when you are heartbroken, make sure you don't say anything.
Maana ndio maeneo ambayo ama laana utaiactivate.
These are the areas either you activate curse.
Kila ambaye uliishi naye kwenye maisha yako,
Everyone with whom you live in your life, a husband, a wife, a friend, their boss, regardless a pastor, an apostle, a prophet, whoever who has cursed your life.
mume, mke, rafiki, bosi, haijalishi mchungaji, mtume, wewe nabii, mtu yoyote aliyelaani maisha yako, nimesimama hapa na mimi kama kuhani,
I'm standing here as a priest.
Mungu ninayemtumikia, ninayemwabudu, aliyenisimamisha hapa, atafuta hiyo laana.
God that I serve, God I worship, God who established me here, is going to wipe out that curse.
Najua tu watu ambao ulikutana nao kaishi nao,
I know people you encountered and lived with.
wengine wakaja kama mume, akaja kama rafiki, mmeachana kwa vurugu na laana za kutosha.
Some came as husband, as a friend, but you left, you parted with violence, with a lot of curses.
Hautaka ufike mahali, hakuna mwanaume atakayeishi na wewe, hakuna kanisa utaenda utakaa.
You never make it. No man can live with you.
Na kuambieje, labda kama ukumsikia Daniel utakaa wewe, utakaa uzae
No church will go and be there. And no, you will not give a child.
wewe, utakaa ufike mahali.
You never go nowhere.
Ukiolewa wewe, ukioa wewe, ukizaa wewe, labda nimekufa.
If you get married, if you marry, if you have children over my dead body,
Nisikilize, labda kama hutaelewa umuhimu wa ibada hii, lakini Mungu aliye hai, aliyemuinua Kristo msalabani, alifuta laana kwa neno moja, akasema imekwisha, akasema imekwisha.
if only you don't understand the importance of this service. But who is living God, who lifted Christ on the cross, he wiped out curse by one word. He said, it is finished. It is finished.
Na amenituma leo kwa neno hilo hilo ya kwamba imekwisha.
Send me today by the same word that it is finished.
Pabra kataba hataka.
Yes.
Sema imekwisha.
It is finished.
Neno la Yesu imekwisha ni jumla na laana ulionenewa.
The word of Jesus, it is finished. Totality of the curse against you.
Nitakuonyesha tunavyotangua laana leo hapa, na nitakupa nafasi upite kwenye hii madhabahu, alama ya kwamba laana ile iliyokuwa inakufuatilia haitakufuatilia tena, wala haitakulaani tena.
I'll show how we nullify curses. I will give you a chance to go over the first sign. Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini sema amina. Wao maneno yana sifa kuu mbili.
Amen. The words are two characteristics.
Neno linasimama, utakufa wewe, lakini neno litabaki pale pale.
The word can stand. You will die, but the word will stand.
Neno lina sifa ya kuwa.
The word can become.
Leo madhabahu hii inatangaza, haijalishi ulilaaniwa na nani, haijalishi ulilaaniwa wapi, haijalishi ulilaaniwa namna gani, haijalishi walinena kwa hasira, haijalishi hata kama ulijilaani mwenyewe, Bwana atatangua hizo laana, hata kama alinena nani.
Today, this altar is Amen. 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 Amen.
Wengine mna laana za baba zenu, mna laana za mama zenu, mna laana za wajomba zenu, mna laana za mashangazi zenu.
Whoever, some of curse from your parents, curse from mothers, from uncles, from aunties.
Hata kama zilikuwa na haki, Yesu alikuwa mwenye haki wa kwanza ili azitangue hizo laana.
Even the Amen.
Kama Sijali alikuwa na haki kiasi gani, sijali alikuwa na mazungumzo kiasi gani.
Come from. I don't care. What the right I don't care. I don't care.
Ninachojua neno moja, Mungu aliyenisimamisha hapa katikati ya uchungu, katikati ya hasira, katikati ya mijeledi, katikati ya misumari, aliitangua laana akasema imekwisha.
What I know one word. God sent me here. I miss pain. I miss anger. I miss strife. I miss nails. It took wipe. What it is finished.
Braka blagadagata.
Yes, Lord.
I don't care.
Sijali.
I don't care.
Sijali kabisa.
Ni mama yako amekulaani, sijali.
Whether it's your mother, I don't care.
Unasema alishakufa, sijui nitatengenezaje.
You say she died, I don't know how I can make it.
Yesu alishakufa kwa niaba yake.
Jesus died on your behalf.
Nisikilize mtoto wa Mungu, Yesu amekusababisha usikie injili hii, sio kwa ajili ya kukuhukumu.
Listen, child of God. Jesus called to hear this, not to judge you.
Yesu ameleta injili hii sio kwa ajili ya kukatisha tamaa.
Amen. Amen.
Yesu ameleta injili hii ili ya kwamba utoke mahali wewe, ili ya kwamba utoke mahali wewe.
Amen. Amen. Amen.
Haya, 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 haya.
Amen. Yes. Yes.
Injili hii ni ya ukombozi.
This gospel is deliverance.
Injili hii ni ya ukombozi.
This gospel, redemption.
Nasema ukombozi.
I said redemption.
Nasema ukombozi.
Redemption.
Waliolaanika watakuwa baraka.
Who are cursed will be blessed.
Waliozuiwa watafika mahali Mungu anataka.
Who are stopped will go where God wants them to be.
Na hii ndio tafsiri.
And this is what it means.
Ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa katika maangamivu ya kila aina.
It sends his word and heal out of the destruction.
Ikiwa kuna mchumba alikulaani, ikiwa kuna mume alikulaani, ikiwa kuna mama alikulaani, ikiwa kuna mchungaji alikulaani, ikiwa kuna nabii alikulaani, ikiwa kuna mtu alikulaani, haya, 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 utakuwa salama katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yeah, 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 yeah. Amen. Amen.
Utakuwa salama katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Natangua hizo laana.
I nullify.
Abraka bahata kata. Baada ya laana kutanguka ni baraka.
After.
Na siri sio hiyo.
And then on secret.
Siri ni kwamba baraka ina nguvu kuliko laana.
The secret is blessings are more powerful.
Hauwezi kumlaani aliyebarikiwa na Bwana.
You can't curse. Blessed by God.
You cannot curse the blessed one.
Amen.
You cannot curse the blessed one.
Amen. Amen.
You cannot curse the blessed one.
Amen. Amen. Amen.
You can.
Amen. Yes.
Balaamu na Balaki walitaka walaani Israeli, lakini vinywa vilikamatwa, wakajikuta badala ya kulaani wanaba.
Balaam and Barak, they want to curse Israel, but the mouths were captured. They found themselves, instead of cursing them, they were blessing them. Kwanza, unawezaje kumlaani mbarikiwa wa Mungu?
How can you curse the blessed one? Kuna mahali laana huwa hazipendi.
There's a place curse cannot penetrate.
Laani hata uchi, kusanya hata ukoo mzima laani.
You know, curse even naked, even gather all the clan and curse.
Lakini kama ujamaa juu yake ana baraka ya Mungu, baraka haiwezi kulaanika.
But if this one is a blessed one, the blessing cannot be cursed.
Laana haina nguvu juu ya baraka.
Curse is not very power over blessing.
Nataka nikwambie katika jina la Yesu, walifanikiwa kukulaani kwa sababu mbaraka wa Mungu haukuwa juu yako.
In the name of Jesus, they curse you because the blessing after today, amen, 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 amen.
Baada ya leo, mbaraka wa Mungu utakuwa juu yako, na atakaye kulaani atalaanika mwenyewe, atakaye nena mabaya yatampata mwenyewe. Cha msingi wao wasamehe tu,
The most important thing, just forgive them.
ondoa ule uchungu uliokuwa nao.
Remove bitterness inside of you.
Hatufuti tu laana leo, tutahakikisha umeingia hapa kama Yakobo, lakini utatoka kama Israeli.
We don't only nullify curse today. We shall make sure you are here as Jacob. Get out like Israel.
Umeingia hapa kama Abrahamu, lakini utatoka kama Ibrahimu.
You get here like Abraham. Get here like Abraham.
Umeingia hapa kama Sarai na utatoka kama Sara.
You get here like Sarai. Out as Sarah.
Maana Mungu ameamua ajilie maisha yako, na laana iliyokuwa inakuandama ataifuta na kuiondoa.
Because God decided to release your life. And the curse that was you will wipe it out completely.
Inua mkono wako mmoja ukiwa umekunja ngumi, sema katika jina la Yesu, yeyote aliye kinyume na mimi katika ulimwengu wa roho, mwanadamu wa mwili wa damu na nyama, aliye hapa, aliyesema mabaya juu ya maisha yangu, roho za kichawi, uchawi wa kijiji, uchawi wa nyumba ya kupanga, teketea moto mara saba. Rudisha kila aina ya mabaya waliokunenea, walioyafanya. Clap your hands and pray.
Sakatakabarando bubu sakaba. Kwa jina la Yesu, maneno yote walioyanena wachawi, kwa jina la Yesu tunayarudisha. Kwa jina la Yesu yarudi kwao. Wao walionena mabaya, walionena mauti, walionena uharibifu, hayo maneno yawarudie wao.
Kila anayetumikia uganga na anakushughulikia, Mungu atamshughulikia na kuhakikishia.
Kwa jina naitwa Shida Mwailege, natokea Goba. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilikuwa na ujauzito wa mtoto huyu.
Sawa.
Nilipitiliza miezi ya kujifungua,
Miezi mingapi?
miezi 10, nilikuwa naelekea wa 11.
Sawa.
Nilikuja mahali hapa, niliombewa na baba. Kabla ya kuja hapa nilienda hospitali nikapima, nikapiga ultrasound, nikaambiwa kwamba mama, madini yamezidi mwilini.
Madini.
Ndiyo, madini yamezidi mwilini.
Sawa.
Kwa hiyo huwezi kujifungua kwa njia ya kawaida.
Oh.
Basi nilirudi nyumbani nikamshukuru Mungu. Nikawaza kwamba nije hapa niombewe na naamini Mungu atanitendea.
Sawa.
Basi nilikuja mahali hapa, aliniombea baba na akaniambia kwamba utajifungua salama na utapata mtoto mzuri tu. Nikaamini, nikapokea, nikasema asante Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo nilitembea na imani kwamba nitajifungua salama na nitapata mtoto wangu mzuri.
Ndiyo. Sawa.
Basi baada ya kurudi nyumbani nimekaa wiki moja tu. Wiki inayofuata nikaumwa na nikajifungua salama.
Nani anaweza kumpigia Bwana yetu Yesu wetu makofi ya heshima?
Kwa majina naitwa Judith Mboya, natokea zoni ya Tabata. Nimekuja kushukuru haswa kwa sababu Baba uliloninenea, uliniambia kilicho cha kwako kitarudi,
Mali zako zitarudi.
mali zako zitarudi. Nilikuja hapa mdhaifu, siwezi hata kusimama, moyo unanisumbua, kila kitu kwangu ni shida.
Ugonjwa wa moyo, moyo una shida.
Ndiyo
Ni nini kilikuwa kimetokea na mali zilikuwa zina nini tena?
wadogo zangu, Mungu amenijalia, nimewalea, wamepata maisha yao.
Aha. Sawa.
Lakini wamefika mahali wakageuka, sasa wanauza kila kilicho cha kwangu. Ukaniambia kuna mali, kuna ugomvi wa mali. Mtumishi, mimi nilikuwa sijui kama nagombania nao kwa sababu najua mimi ni dada, Mungu amejalia mimi ndo mkubwa wao.
Ni haki yangu kusimamia.
Na nimenunua ili tusiadhirike kwa sababu tumelelewa na mjomba baada ya kuwa baba na mama wamefariki.
Sawa.
Sasa wadogo wale wamegeuka, wamekuwa nunda. Ndani yake kuna mchungaji anahudumu ng'ambo huko Zambia, lakini amekusanya wenzake kama ulivyoona we mwenyewe hapa uliniambia kitu ambacho nilikuwa sijui, kwamba amewakusanya wenzake wakanitenga mimi kwa sababu nakataza wasiuze mali. Lakini hapa leo naomba kushuhudia lile shamba limerudi na wanamlipa waliyemuuzia.
Si unaweza ukamshangilia Bwana Yesu kwa makofi hayo.
Na nimeuona utukufu wa Mungu.
Magonjwa yale yameishia wapi?
Magonjwa yameisha baba, nakuja hapa kila mara, hata Ijumaa nilikuwa hapa.
Umepona na moyo hauna shida.
Nimepona, moyo hauna shida.
Unalala vizuri, hamna tatizo, na mashamba yako yanarudi.
Lala vizuri, usingizi yamerudi, na yale mandoto ya kuangushwa juu ya milima yamepotea kabisa, wala sio.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.